Karibu tena mtazamaji, na sasa tudunde dunde viwanjani ambapo timu ya taifa ya Kenya Rising Stars ilishindwa mechi yao ya pili ya kundi B ya fainali za kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 na Tunisia kwa sababu ya kukosa kumakinika uwanjani kulingana na kocha msaidizi Anthony Akhulia. Rising Stars ilishindwa mabao 3-1 Jumapili usiku, siku tatu baada ya kushindwa na Morocco mabao 3-2 kwenye mechi yao ya ufunguzi uwanjani nchini Misri.
Timu ya soka ya Kenya Rising Stars italazimika kuimarisha safu yake ya ulinzi kabla ya kuchuana na Nigeria kwenye mechi yao ya tatu ya kundi B ya mashindano ya kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 nchini Misri. Rising Stars imefungwa mabao 3-3 katika mechi zao mbili za mwanzo dhidi ya Morocco na Tunisia.
We've conceded our first match, we did 3-2. We tried changing the defense line again. Again, we've conceded 3 goals. It's a team problem. You can't single out individuals. It's a team problem. I think there's something that we have to work on before we face our next opponent, our last match in the group. It's a concern for us, the technical staff. We will do our best so that in our next match we don't concede the way we are conceding goals.
Na kocha msaidizi Anthony Akhulia anaamini kuwa safu yake ya ulinzi inahitaji kuimarishwa kwa sababu alifanya mabadiliko dhidi ya Tunisia lakini ikafungwa mabao 3.
On our side, I think we didn't play well. Comparing this match to our first match, we were a bit slow in our movement. Our midfield didn't click that much.
Akhulia amesema pia safu yake ya katikati haikuimarika dhidi ya Tunisia iliyotawala mechi hiyo licha ya kufungwa na Kenya katika kipindi cha kwanza. Kabla fainali hizo za bara Afrika, Rising Stars ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Ghana na kufunga mabao 2 huku ikifungwa mabao 2 pia. Katika mechi tatu ilizocheza, Rising Stars imefungwa mabao 8 na kufunga 5, hali inayomtia wasiwasi Akhulia.
في المنتخب التونسي
All players are the same level. So as you see, the man of the match of today, he wasn't in the lineup for the last match. So everyone is a good player, and it's not coming to the coach, it's the player itself. They are very good players.
اللي فاتت.
Kabla ya kuchuana na Nigeria inayopigiwa upato kutoa ubingwa wa mashindano hayo, licha ya kuwa imefunga bao moja pekee katika mechi mbili ilizocheza bila kufungwa kufikia sasa.